46 katika kaunti ya Kiambu waliokamatwa maeneo tofauti tofauti wakibugia mvinyo pamoja na wenye vilabu kinyume cha amri ya serikali wakapelekwa katika karantini ya lazima kama njia mojawapo ya kuwalinda Wakenya wengine ambao wametii amri hiyo. Haya yanajiri wakati ambapo Wakenya wote wanatazama kwa ukaribu kabisa wasije wakatangamana katika kipindi hiki ambapo taifa linaendelea kupambana na virusi vya COVID-19.
Cuba ĩyo ĩnyuĩtwo nĩ andũ aigana?
And I think as a government, we need to start considering these people are a threat to our very existence. They are not keeping space, distance as recommended. They continue gathering in bars and other places, and they are going to spread this pandemic. They are going to spread corona to innocent families, because when a man or a woman leaves his or her house, goes into a bar, locks himself or herself inside, if one of them has corona, definitely the whole team and their families will be affected. And we are seeing them as a threat to society. And we are going to recommend for forceful quarantine for people who are found to continue gathering, because they're a threat.
All liquor license businesses will not be charged for licenses for the period that the bars are closed. And all are expected to adhere to the executive order that all bars are closed, and those that will be found opening bars during this period, their licenses will be revoked and they will not be issued with liquor licenses after this period.
Na mtazamaji, na kwa taarifa hiyo ya wapiga mtindi kupelekwa katika karantini ya lazima, tunatamatisha taarifa zetu za Mbiu ya KTN katika Jumanne hii. Lakini cha kutaja ni kwamba haswa Jumatatu, kunradhi, ni kwamba kama nilivyokutajia ni kwamba Kenya inaongoza katika visa vya maambukizi ya korona katika ukanda wa Afrika Mashariki, 197 kufikia jana. Je, katika saa 24 kipindi hicho ni wangapi wamepona? Visa vimeongezeka. Toka tunajiunga na Wizara ya Afya ikiongozwa na daktari na Waziri Mutahi Kagwe, Daktari Mercy Mwangangi na vile vile daktari msimamizi mwandamizi Patrick Amoth, watujuze namna gani maambukizi haya yamefikia. Ni hapo baadaye katika muda usio mrefu, kwa hivyo endelea kuganda nasi hapa. Naitwa Lofty Matambo, tuendelee kuzipika taarifa zaidi kwa ajili ya saa 1. Endelea kutazama KTN News.